Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya PinkLion, na mimi ndio Pink Simba, Simba wa Pink, na nipo hapa kwa ajili ya kusogezea tu kila kitu kiweze kwenda sawa na uweze kuelewa kitu gani ambacho namaanisha what I mean kuhusiana na kila kitu ambacho kipo kuhusiana na mzazi wa Diamond Platnumz, Mzee Abdul, ambapo watu wengi bana walikuwa wakitaka kusubiria sana na wakitaka kujua kila kitu ambacho kiliweza kuhappen kwa upande wa Diamond Platnumz na kwa upande wa baba yake, ambapo Diamond Platnumz aliweza kukiri kabisa kwamba ni kweli Mzee Abdul sio baba yake mzazi, na kitu hicho hapo ameweza kuweka clear sana bila kupindapinda, ambapo Diamond Platnumz alikuja na kusema kwamba ni kweli Mzee Abdul si baba yangu mzazi, lakini tangu mtoto nilikuwa nampenda sana, mpaka mwaka 2000 ndio mama yake Romy Jons akaniambia ukweli. Umeona, yani it means that Diamond Platnumz alikuwa hajui chochote kile, lakini ilipofika mwaka wa 2000 basi mama yake Romy Jons akamwambia ukweli kuhusiana na Diamond Platnumz, kuhusiana na kila kitu ambacho aliweza pia kuendelea na kusema kwamba hakuna mtu ambaye alikuwa anajua ukweli, kwa sababu ndugu zangu wote niliwakusanya kwa upendo, kuanzia wakina Ricardo na Queen Darleen. So unaweza kuona kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ameweza kukusanya ndugu zake kuanzia Ricardo Momo, kuanzia Queen Darleen, na kutaka wote wawe sehemu moja na kila mtu afanye vitu vyake ili mradi tu aweze kuweka kila kitu clearly, na hataki kabisa kile kitu kinachoitwa ubaguzi, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na heshima kubwa sana katika maisha yake, na ni kitu ambacho kusema za ukweli Diamond Platnumz anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na roho nzuri sana kwa upande wa ndugu zake, kwa sababu Diamond ni kama vile hataki kabisa kubagua kati ya watoto wa Mzee Abdul, lakini pia kwa upande wa watoto wa Mzee Nyange, bali wote aliweza kuweka karibu na kuonekana kabisa ana love, lakini pia ana respect kwa watu wote wale ambao amekuwa nao karibu, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz. Na kitu hicho hapo aliweza kuongea the way vile ambavyo aliweza kuambiwa na mama yake Romy Jons kwamba baba yako yupo pale Tandika katika soko lile pale, ambapo aliweza kukimbilia na aliweza kwenda, anakuambia nimefika pale bwana, watu wote karibia watoto walisema huyu kweli ni mwanao, kwa sababu alikuwa amefanana sana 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 na Mzee Nyange. Na kitu hicho hapo unaweza kuona the way ambavyo wameweza kufanana sana Diamond Platnumz, lakini pia na Mzee Nyange ambaye sasa hivi ni marehemu Salum Idd Nyange. Yes, ni Diamond Platnumz mwenyewe ndio ambaye ameweza kutuambia kila kitu kutokana na situation nzima ambayo imeweza kutokea kwa Mzee Abdul, lakini pia kwake yeye hapo ameweza kuongea kila kitu ambacho ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakimhusisha na Nyange, Ricardo Momo, lakini pia na kina na ndugu zake kwa upande ule kule, na kila kitu ambacho ameweza kueleza Diamond Platnumz kinaonekana kina ukweli 100%, kwa sababu Diamond Platnumz sio mjinga yule pale mpaka akaamua tu kuongea vitu ambavyo ni vya ndani sana, lakini pia aliweza kusisitiza kwamba hajaongea kwa sababu alitamani sana kuongea, no, but aliweza kuongea kwa sababu yeye kama yeye watu walishaanza kuongea na ilikuwa inatakiwa pia aweze kuongea. Zari pia akaweza kuongea kwa sababu asingeweza kuongea kila kitu kisingeweza kwenda sawa kabisa, bali aliona aongee ili aweze kuweka clear everything. E bwana, unaona kabisa Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na roho nzuri sana na ni moja kati ya watu ambao ni fans wakubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Na Diamond Platnumz unaweza kuona the way vile ambavyo yupo, lakini pia the way ambavyo aliweza kumgea shavu Big Y. So Big Y bwana ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifanya kitu kikubwa sana, lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba moja kati ya watu ambao kweli amekuwa akiamini vile ambavyo amekuwa akifanya, basi Big Y ni among of them na ni mmoja kati ya watu ambao yeye amekuwa akiwakubali sana, na kitu hicho hapo Diamond Platnumz hajataka kabisa kuficha ficha, bali aliweza kuongea kila kitu ambacho kimekuwa kikionekana wazi kabisa, na amekuwa akiongea in heart kwamba amekuwa akipenda kweli kile ambacho amekuwa akikifanya Big Y. So haya yote bwana, Diamond Platnumz aliweza kufunguka kwa mdomo wake yeye mwenyewe. So bwana, unaweza kuona the way ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuzungumzia swala hilo hapo ambalo aliweza kuulizwa na Lil Ommy ambapo alipokuwa katika interview ile pale ya The Switch, na ndipo ambapo utaweza kujua the way ambavyo unaweza kuact vyema unapokuwa nje ya WCB, lakini pia WCB wakaweza kukuthamini, wakaweza kukufanyia kila kitu ambacho wewe haujawahi kutegemea. Na hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akihakikisha sana na kujali sana juu ya watu ambao amekuwa nao karibu, kuhakikisha kwamba anapushi kwa hali yoyote ile, ili mradi tu uweze kuwa mkubwa. Lakini basi unavyomkosea basi naye pia hauweza kuchomoa betri zote na hataona tena ule uthamani wako au hataona tena ule umuhimu wako katika upande wake yeye pale, na yeye pia angeweza kufanya kile kitu ambacho wewe pia kimekuwa kikikuuzi sana na kimekuwa kikikuboa kama vile ambavyo yeye kingeweza kumboa. So bwana, tunaona Diamond Platnumz kwa sasa hivi ni msanii mkubwa sana ambaye tunaona a lot of things amekuwa akihusishwa nazo kuhusiana na vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akifanya, na kila mtu amekuwa akiamini kabisa vile ambavyo amekuwa akipata dili kubwa sana, si kwa sababu tu ya Zari, bali ni kwa sababu ya vile ambavyo yeye kama yeye amekuwa akifanya kazi kubwa sana na kuhakikisha kwamba sanaa yake inaenda mbali sana na kila kitu kinaweza kuwa sawa kwa upande wake, na kitu hicho hiko hapo ndo kitu ambacho amekuwa akifanya Diamond Platnumz, na ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Diamond Platnumz aonekane ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na respect kubwa sana, kwa sababu kila mmoja asingeweza kufanya kile kitu ambacho Diamond Platnumz angeweza kufanya, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa heshima na kimekuwa kikimpeleka mpaka kwenye dili kubwa sana. E bwana, ni kushukuru wewe kwanza ambaye umeweza kuangalia basi video yangu hata dakika moja, hata sekunde mbili, hata sekunde moja. Wewe ni shabiki yangu wa nguvu kabisa. Lakini pia ni time yako hiyo hapo ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, kuweza kuweka maoni yako na kuweza kusema chochote kile kitu. Lakini pia bwana, hapo hapo usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.